Mwe ba mama mwe muli bahiji mukuhija balume babinenu apa. Acha ulinhiji fijo gwe mama uko. Ulinhiji bara. Ulinhiji gwe keletwada uko. Uti nimepata mfadhili mshikaji. We leka mwe banyambala binangu nyawo ninu akwire. Aso sisi ungalonda fya bwerere leka. Uninu akwire ng'omba mabulange te ukichopo pako nkuli michobo nobu. Wewe kungete beka gwe. Sasa hivi tumefika pabaya. Wewe fikiri mke wako anapoondoka anakuwa na wasiwasi kukuachia mabinti uliowazaa mwenyewe, anakuwa na maswali mara mbili mbili. Ndio tulipofikia tukasirike, ndipo tulipofikia. Sasa hivi mkeo wa mama wameanza kuwa na wasiwasi. Huyu baba huyu anamkadiria, anampigia mahesabu ya kutoa na kujumlisha na kuzidisha, alafu anagawa. Huyu baba huyu, mabinti hapa wamekuwa kuwa watoto wake hapa. Kwa nini watu wamefikia maisha, wamefikia hatua baba mtoto wake aliyetoka katika mfupa wake anakwenda kufanya naye tendo la ndoa? Kwa sababu wanaume wa sasa hivi wamekataa kwenda na Mungu katika maisha yao.
Maneno haya yenye makemeo dhidi ya watu wanaomsahau Mwenyezi Mungu kutoka kwa mchungaji Gwantwa Simon Kajuni yamekuwa ni sehemu ya maonyo kwa waombolezaji wakati wa maziko ya mama mkubwa wa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu, Bibi Jessica Ackson Mwansasu, ambayo yamefanyika katika kijiji cha Buliaga wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Mchungaji Kajuni ambaye pia ni mwenyekiti wa kanisa la Moravian Tanzania wilaya ya Kati ametanabahisha ukuu wa Mwenyezi Mungu akiwaasa wanajamii kuacha kiburi na kujiandalia maisha baada ya kifo.
Mpaka mtu anafanya kiburi kwa wenzake, anaruka mipaka mpaka anafanya kiburi na kwa Mungu wake. Wanadamu wamefikia hatua ya kuwa na kiburi kwa muumbaji wake aliyemleta duniani, bado anakuwa na kiburi. Tena kwa bahati mbaya, pamoja na kiburi chako, ni marehemu mtarajiwa. Mwambie mwenzako ni marehemu mtarajiwa. Pamoja na kagari kako ni marehemu mtarajiwa. Pamoja na kajumba kazuri na kaelimu kako na tudigiri na tudiploma kwako uto, wewe ni mtarajiwa. Pamoja na kauzuri wamekupamba, wamesema umbo lako kama 9 kama 8, pamoja na kukupamba hivyo, wewe ni marehemu mtarajiwa. Pamoja na kwamba ofisini kwako unaitwa bosi, pamoja na ubosi wako, ujue leo kwamba wewe ni marehemu mtarajiwa, na tusuti twako na tukanga twako na tuhera twako benki umefanya vizuri, maana ni marehemu mtarajiwa. Bakalilefya bandu efa rundikeni hela tu zikawasaidie watu penye msiba wako, maana ni marehemu mtarajiwa. Fugeni tung'ombe, marehemu mtarajiwa. Uko vizuri kufuga tung'ombe, uko vizuri kununua mashamba ya miti, uko vizuri kupanda maparachichi, lakini bado ni marehemu nani? Mtarajiwa. Naomba sisa, maana kiburi kimejifanya jisahau kwamba wewe ni marehemu mtarajiwa. Ujue hivyo, hata kama wewe ni wa boda boda, pamoja na kuweka kiki ya boda boda, wewe ni marehemu mtarajiwa kabisa kabisa. Mnaokamua ng'ombe tururu tururu kule kule kwenye bagi, wewe ni marehemu nani? Mtarajiwa. Huko huko tururu tururu tururu, huko huko mamu na kaagiza huko huko ni marehemu mtarajiwa. Watoto wetu wamechinjwa huko Njombe, wazee wanabakwa, wakina bibi. Hivi kumbaka bibi kingekuwa chakula, unapata ladha gani? Wewe bibi wa miaka 80 unakwenda kumbaka, ingekuwa chakula au mshikaki, unapata ladha gani? Unaona kutokwenda na Mungu hamna chochote. Shetani amebakizwa na kitu kimoja tu, uongo. Pogisere miketero lero poli mumundi kuweka nkieni poikete mulamula. Shetani ate bakajamo ntukuju mundo jojijuku iketa bakajamo we Yosimbia yokutolile uwe. Kete kipamba sekapo ikwandu kuseka mwe. Tabasamu, tabasamu. Yopili ya baba ilikuwa ni suti mara mbili mbili kukikendero. Itarudi tena. Itarudi tena. Muli mtu. Sekapo tu.
Na hii ni sehemu ya historia fupi ya maisha hadi kifo cha Bibi Jessica Ackson Mwansasu ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 87.
Historia fupi ya marehemu Jesca Mwansasu. Marehemu alizaliwa tarehe 22 Septemba mwaka 1932 katika halmashauri ya Busokelo, kata ya Itete, kijiji cha Ibiga. Marehemu alianza kuugua mwaka 2007 Februari. Marehemu alitibiwa katika hospitali ya wilaya Makandana kwa muda wa siku 5 na akapata nafuu. Hali ya mgonjwa ilibadilika na kupelekwa hospitali ya Makandana, ndipo madaktari wa Makandana wakatushauri tumpeleke hospitali ya Meta Mbeya. Hapo ndipo alifanyiwa upasuaji mwaka 2009. Mwaka 2018 hali ya ugonjwa ikamrudia tena, akapelekwa hospitali ya mkoa Dodoma, akapatiwa matibabu na kupata nafuu. Septemba 2018 hali ya mgonjwa ilibadilika tena na kupelekwa hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam, na akapata matibabu kwa muda wa miezi 2 na kupata nafuu na kurejea Tukuyu. Mwezi Januari 2019 hali ya mgonjwa ilikuwa inabadilika mara kwa mara, huku akiendelea kupata matibabu katika hospitali ya Makandana na hospitali ya Rufaa Mbeya, hadi mauti yanamkuta akiwa katika hospitali ya Makandana tarehe 9 Aprili mwaka 2019. Napenda kutoa shukrani kwa wafuatao: daktari na wauguzi hospitali ya Makandana, daktari na wauguzi hospitali ya Meta Mbeya, madaktari na wauguzi hospitali ya Rufaa Mbeya, madaktari na wauguzi hospitali ya mkoa wa Dodoma, madaktari na wauguzi hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam, wachungaji na waumini kwa maombi, ndugu jamaa, majirani pamoja na uongozi wa serikali ya kijiji. Asanteni.
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa niaba ya wanafamilia amepata fursa ya kutoa neno la shukrani.
Kwa sababu mimi ndiye mdogo kwao wote, kama ambavyo wamesoma risala mtoto mdogo, kwa hiyo leo wanaongea wadogo wa familia hii. Tunawashukuru sana sana kwa kujitokeza kwa wingi kuja kushiriki pamoja nasi katika msiba huu wa mama yetu. Kama mlivyotajiwa, tunamshukuru Mungu kwa maisha aliyoyaishi. Aliishi umri ambao sisi kama watoto wake tunasikitika kwamba hatutamuona, lakini tunafurahi kwamba Mungu alitupa zawadi ya maisha yake, tumeweza kumuona hata ametimiza miaka hiyo 87. Kwa hiyo ndugu zetu mliokuja kutufariji, tunawashukuru sana. Kwa wingi wenu sitoweza kuwataja wote, lakini mfahamu tu jambo moja, familia inawashukuru sana. Makundi yote mliokuja, watu binafsi mliokuja, wote kwa ujumla wenu, mturuhusu tusiwataje kwa sababu tunatamani wote mngepata salamu mahususi za kutajwa hata kwa jina, lakini kwa sababu hatutaweza kufanya hivyo, mturuhusu shukrani hizi ziwafikie kila mmoja wenu kwa kujitoa kwenu, wengine kwa vyakula, wengine kwa wakati wenu kuja kutufariji, wengine mmetoka mbali sana, na wengine mmelala hapa, wengine mmekesha njiani kuja tu kwenye mazishi haya. Sisi kama familia tumefarijika sana kuona umati mkubwa namna hii. Si tu kwamba mmempa heshima mama yetu tunayemsindikiza, lakini mmetupa heshima sisi watoto wake. Yeyote anayekuja hapa, yeye amekuja pia kutufariji, lakini hata yeye mmempa mshangao kwamba familia hii kumbe inao watu. Tunawashukuru sana kwa kutuheshimu, tunawashukuru sana kwa kutuhifadhi.
Kutoka hapa katika kijiji cha Buliaga wilayani Rungwe mkoani Mbeya, Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.